Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amewataka watendaji katika halmashauri zote za mkoa wa Dodoma kusimamia vyema swala la lishe bora kwa wananchi katika maeneo yao. Undani wa taarifa hii tuungane na Fred Cheti.
Mheshimiwa Rosemary ametoa maagizo hayo katika tukio la kusaini mikataba ya lishe kati ya viongozi wa mkoa na wilaya, tukio lililofanyika leo katika ukumbi wa ofisi yake jijini hapa.
Kama ambavyo mliona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambavyo alieleza na ufafanuzi mzuri athari za lishe na kwa nini nchi yetu imeamua kufikia hatua hii sasa. Maana singekuwa tunakula vizuri, haya mambo yote yasingekuwepo, au yangekuwa tunatekeleza vizuri na hayana impact yoyote kwa Watanzania, mambo mengine yangeendelea, tusingekuwa na kusainiana na mikataba. Sisi Dodoma huenda changamoto hiyo tunayo kubwa, hasa kwa sababu ya ile mnaona utapiamlo bado upo, lakini udumavu ni kiashiria kimoja kikubwa sana cha kuonyesha bado tunalo tatizo.
Kwa upande wake, Bi Adela Mlingi ambaye ni kaimu afisa lishe katika mkoa wa Dodoma anaelezea lengo la kuwa na mikataba ya lishe pamoja na kuelezea hali ya lishe ilivyo katika mkoa wa Dodoma.
Lishe. Lengo la mkataba huu ukiwa ni kwanza kuhakikisha suala la kuboresha hali ya lishe na kupunguza athari za utapiamlo katika mikoa na halmashauri zetu, lakini pia kuhakikisha halmashauri na wilaya zinasimamia ipasavyo utekelezaji wa afua za lishe sawa na miongozo. Kutokana na tafiti ya mara ya mwisho iliyofanyika ya mwaka 2018 ilionyesha kiwango cha udumavu katika mkoa wa Dodoma ilikuwa kwa watoto chini ya miaka 5 ilikuwa asilimia 37.2, lakini kiwango cha wale watoto wenye uzito pungufu ilikuwa asilimia 17.8 na ukondefu ilikuwa asilimia 3.7.
Dodoma TV imefanya mazungumzo na baadhi ya wananchi katika jiji la Dodoma kujua nini kinasababisha kuwa na lishe duni katika jamii, huku wakitaja suala la umaskini kuwa moja ya sababu.
Labda naweza nikasema kwa mimi mwenyewe ninavyoelewa, labda ni kwa swala zima la umaskini. Umeona? Kuna vyakula vingi ambavyo vinatakiwa ili mtu akila anapata virutubisho katika mwili. Lakini sasa kuna vyakula vingine ni affordable, vingine mtu aweza akapata kwa sababu ya gharama ya maisha. Mfano sasa hivi tunaona kwamba nyama zina viinilisha vizuri, lakini sasa kwa watu baadhi hawawezi waka-afford kupata hela ya kununua labda nyama, wanaishia kula dagaa. Umeona?
Kwamba unakuta kuna watu ambao wana kipato lakini elimu ya lishe bora hawana, na hicho kinasababisha kwamba watu hao wakakosa lishe bora. Lakini upande wa pili, uchumi. Uchumi, kuna watu ambao wanahitaji au wanafahamu kwamba ili lishe bora ipatikane inatakiwa ni ile vitu gani. Sasa kutokana na vikwazo vya kiuchumi, kwamba mtu uchumi wangu unanilimit kwamba nisitumie, yani ninashindwa kutumia labda nyama ninapokula mlo labda mchana, natakiwa nile labda nyama, mboga ya majani, matunda na kadhalika. Sasa unakuta uchumi unabana kwamba mtu anakula tu mlo wa aina moja.
Fred Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.